Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Hello everybody, karibu kwenye channel yetu ya MicmacSports360. Ungana nami Kelvin Rabson kuletea makadirio ya kikosi ambacho mwalimu Pablo Franco anaweza kuingia nao kwenye mchezo wa leo kati ya Simba na USGNgendamerie. Ni mchezo ambao unaamua hatima ya Simba kwenda mbele katika hatua robo finali au kubaki na kutolewa katika michuano hiyo. Siku ya leo Simba atataka tu ushindi wa alama 3 ili kumfanikisha aweze kukusanya alama 10 na kuweza kusonga mbele katika mashindano haya. Akipata alama hizo 3 zitafanikisha kusonga mbele na hata waza matokeo mengine ya mchezo kati ya RS Berkane na ASEC Mimosas, yeye kwake itakuwa ni rahisi sana kusonga mbele. Haya ni makadirio ya kikosi ambao mwalimu Pablo Franco anaweza kaingia nao kwenye mchezo wa leo. Goli linaanza na Aishi Salum Manula, amekuwa ni mzuri sana, no doubt amekuwa ni mzuri katika mchezo wa ASEC Mimosas kwenye raundi iliyopita ameonyesha performance kubwa kutoa penalti mbili, japo Simba alipoteza kwa magoli 3-0, lakini alitoa penalti mbili na kuifanikisha Simba kutopoteza kwa magoli mengi. Back four yangu itakuwa na mabadiliko makubwa, nitaanza na Zimbwe eneo la namba 3, katikati naenda na Inonga na Onyango kama kawaida, wamekuwa ni wazuri, partnership yao nzuri eneo la katikati, wamekuwa wakimlinda Aishi Manula vizuri, tena akiwa kwenye uwanja wa nyumbani kama Benjamin Mkapa ambao wanaenda kupambana siku ya leo. Eneo la namba 2 naenda na Shomari Kapombe, ni mzuri sana, uwezo wake unazidi kuongezeka, ubora wake unarudi kama alivyokuwa zile zama alivyokuwa Azam, amekuwa ni mzuri kwenye ups and down, cross anapiga vizuri pia. Katika mashindano haya ameweza kuassist magoli mawili na kufunga goli moja kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas hapa nyumbani. Eneo la kiungo nadhani mwalimu Pablo atabadilisha formation yake kwa ajili anataka ushindi, lazima ataenda na double pivot ya Jonas Mkude na Kanuti. Mkude na Kanuti wamekuwa ni wazuri sana kwenye kulinda back four yao. Kanuti ni mzuri kwenye box box midfield, ana block kuanzia mbele, anazuia vizuri, na Mkude ni mzuri kwenye kupiga pasi ndefu kwenda mbele. Eneo la namba 10 nitaenda na Bwalya. Bwalya nitaenda naye kwa sababu gani? Bwalya amekuwa ni mzuri kwenye ku control ile pressure ya timu, timu inaposhambulia anapiga pasi sahihi kwenda mbele lakini kwenye mchezo huu nitamtaka Bwalya awe sharp kwenye kupiga pasi za mbele. Kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane nyumbani, Bwalya alikuwa yuko slow sana kupiga pasi za mbele kwenda pembeni. Sakho na Banda walikuwa wanafungua sana, lakini Bwalya alikuwa yuko slow sana kupiga. Lakini kwenye mchezo huu nadhani anajua nini wana Simba wanahitaji na nini anatakiwa akifanya katika mchezo wa leo. Nadhani atakuwa sharp sana kutokana na mawinga wote wana kasi, Morrison na Sakho ambao nimeanza nao kwenye kikosi hizi, wote ni wazuri, ball control yao, skills zao wako vizuri sana. Pembeni Sakho kwa sababu gani? Sakho ni mzuri kwenye kwenda wide zaidi na kushambulia half space katikati. Sakho amekuwa ni mzuri sana, angalia magoli aliyofunga dhidi ya RS Berkane, amekuwa ni mzuri, alishambulia space ya katikati ndani ya box na kushoot ikawa goli. Bernard Morrison yes, ni mzuri pia kwenye kushambulia katikati pia. Kuna ule mchezo aliingia na tukaona impact yake kubwa sana aliyoleta. Alikuwa anaingia kama mchezaji wa pembeni, lakini muda mwingi ulikuwa unamuona yuko katikati kwenye kushambulia. Hapo Simba katika kushambulia wanakuwa na option mbili, wanaweza kuwa namba 10 wawili wa kulia na kushoto, saa nyingine ni kushoto na katikati au katikati na kulia. Wote itakuwa ni nzuri tena kwa mwalimu Pablo kwenye kujenga mashambulizi. Eneo la katikati Kagere ni mzuri kwenye finishing kuliko wale wenzake wote kati ya Mugalu au Boko. Kagere ukimpa nafasi tatu atahitaji, anaweza akafunga zote au mbili zikawa goli. Hapa hivi nimeona hivi, nimeweka hivi kwa sababu gani? Bwalya atakuwa kama anashuka chini, anakuwa kama third runners au wakati timu inafanya overload kwenda pembeni zaidi kwa mafullback zao Zimbwe na Kapombe. Bwalya atastay nyuma ya box ambalo nyuma ya box ya timu pinzani ambayo itamsaidia pale mpira utakapookolewa, atakota ile mipira ya pili na kupiga final touch au kushoot from the distance. Amekuwa ni mzuri sana. Morrison tunajua utundu wake akiwa serious kuna mchezo dhidi ya Red Arrows alionyesha ubora wake. Pia natumaini ataenda kufanya kitu kikubwa katika mchezo huu. Ni mchezo ambao Simba anatakiwa kushinda ili aendelee katika hatua inayofuata, na kuifanya Tanzania kupeleka timu 4 tena mwakani. Na mchezo ambao Simba natumaini wamejiandaa sana kwenye mchezo huu na wachezaji wana ari kubwa ya kuelekea katika mchezo huu. Pape Ousmane Sakho ndio ni mzuri sana na natumaini makubwa atakayofanya siku ya leo na ataisaidia timu, yani kila mchezaji nadhani ataenda kupambania timu, mchezaji ambaye atapewa nafasi ataenda kupambania timu kwenye mchezo wa leo. Peter Banda yuko nje kwa sababu ni mzuri sana akitokea nje kuingia ndani, ile energy yake na usumbufu wake akiingia kwenye dakika ambazo Simba wanahitaji matokeo zaidi, dakika ambazo safu ya ulinzi ya US Gendarmerie bado, yani safu ya ulinzi ya US Gendarmerie imechoka na kwa mashambulizi mengi ambayo walikuwa wamepata labda kwa almost dakika 60 au 65. Peter Banda ni mzuri pia kwenda kuifungua. Mwingine ambayo yuko nje namuona pia ni sababu nzuri, John Bocco ni mzuri kwenye high balls, ni mzuri kwenye kupiga mipira ya vichwa na natumaini ataenda kuleta kitu kikubwa sana. Pia Simba watakiwa kuwa makini sana katika safu yao ulinzi, hasa upande wa kushoto wa Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Kuna kijana anaitwa Adebayo. Adebayo ni mzuri, ndio key player wa US Gendarmerie, ana magoli 6 mpaka sasa hivi, anaongoza kwa magoli kwenye hii tournament, ndio anaongoza kwa magoli. Amekuwa ni mzuri sana finishing zake na ni mzuri sana kwenye 1v1 skills. Wow, yani mchezo wa kwanza nadhani Mohamed Hussein alielewa jinsi ya kucheza na kwa dakika 20 za mwisho, lakini kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 70 tulimuona Adebayo ambaye alikuwa bora sana, na Mohamed Hussein kwa mchezo huu atakuwa naye makini sana na aweze kulinda upande wake vizuri. Asante sana, ulikuwa nami Kelvin Rabson. Ungana na mwenzangu Busungu kukuletea uchambuzi wa mechi nzima, overall uchambuzi, na usisahau kusubscribe na kulike na kucomment katika page yetu. Asante.